Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ama mabingwa mara nne wa kombe lile la ligi kuu Tanzania bara. Hatimaye kikosi hiko siku ya leo majira ya saa 4:30 kwa saa za Kitanzania kimeweza kuondoka katika nchi ya Tanzania kuelekea katika nchi ya Zambia, ambapo kule Zambia watakwenda kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows, ambapo Simba wanaenda Zambia wakiwa na mtaji wa mabao matatu, ambapo Simba kwa sasa kinachowapeleka kule ni kwenda kuhakikisha kwamba tu wanazuia magoli ambayo waliweza kuyapata wakiwa katika nchi ya Tanzania na kuhakikisha kwamba wanafuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu ukiangalia Simba wana mtaji wa mabao mengi, mabao matatu ni mabao mengi, lakini katika dakika 90 ukifanya uzembe unaweza kuadhibiwa mpaka mabao 10. Ni wewe tu jinsi ya kwenda kujiprotect pale unapokuwa uwanjani. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kikosi cha timu ya soka ya Simba siku ya leo kimeondoka kikiwa na msafara wa makocha watatu, ambapo tukienda kumwongelea kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Pablo Franco Martin akiwa na kocha wawili wasaidizi Suleimani Matola na kocha namba 2 ni Thierry Hitimana. Kwa upande mwingine kikosi cha Simba kimeondoka na golikipa wa makipa. Kwa upande mwingine kikosi hiko vile vile kimeweza kuondoka na moja ya viongozi wa benchi la ufundi kama afisa habari wa klabu ya soka Simba Chico, bila kusahau kimeweza kuondoka na mtendaji mkuu mwanamama Barbara Gonzalez, meneja wa timu Patrick Roimamu. Kwa hiyo kwa upande mwingine kimeweza kuondoka na benchi zima la ufundi. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba kimeweza kuondoka na mashabiki 45, ambapo mashabiki hao wameweza kutangulia na gari la Simba, yani lile basi la Simba limeweza kuondoka nchini Tanzania siku ya jana majira ya saa 2 usiku. Kwa hiyo kikosi hiko kinatarajiwa kufika kule Zambia kikiwasubiria wachezaji wa Simba pale watakapofika. Kwa upande mwingine kikosi cha Simba ambacho kimeondoka nchini Tanzania ni kikosi cha wachezaji 25, ambapo ifahamike wachezaji hao 25 ni kama ifuatavyo. Kimeondoka na magolikipa watatu. Hapa tukienda kumwongelea golikipa anaofahamika kwa jina la Aishi Manula, golikipa mwingine ni Beno Kakolanya na Ali Salim. Kikosi hiko kimeweza kuondoka na mabeki wafuatao. Kimeweza kuondoka na beki anaofahamika kwa jina Shomari Salum Kapombe. Kikosi cha Simba kimeweza kuondoka na mchezaji anaofahamika kwa jina Israel Patrick Mwenda. Kimeweza kuondoka na Gadiel Michael Mbaga, Mohamed Hussein Tshabalala. Vile vile kikosi cha Simba kimeweza kuondoka na Henock Inonga Baka Varane, Joash Onyango, Kennedy Juma, bila kumsahau Pascal Wawa. Lakini vile vile kimeweza kuondoka na viungo wafuatao: Erasto Edward Nyoni, Jonas Gerard Mkude, Tadeo Lwanga, Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté, Larry Bwalya, Hassan Dilunga, Bernard Morrison, Peter Banda, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Duncan Nyoni. Vile vile kimeweza kuondoka na washambuliaji wafuatao. Wameweza kuondoka na Dennis Kibu, wameweza kuondoka na John Raphael Bocco, Meddie Kagere the Buffalo Striker na Chris Kope Mutshimba Mugalu, bila kumsahau mchezaji wa mwisho ambaye ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni Ibrahimu Ajibu, ambapo kikosi hiki kina wachezaji 25 kinakwenda kuweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa marudiano dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows. Lakini wakati kikosi hiko kinaondoka, mchezaji Bernard Morrison ameweza kuwa gumzo kubwa, kwa sababu ukimwangalia kama inavyoonekana katika video yetu ni barakoa ya Morrison ambayo ameweza kujifunika mpaka usoni wakati akiwa airport katika uwanja wa kimataifa wa Kitanzania. Morrison aliweza kujifunika barakoa uso mzima, bila kusahau tena aliweza kupiga picha nyingine akiwa na Joash Onyango akiwa amejifunika uso mzima. Hii ikiwa inamaanisha kwamba Bernard Morrison ameweza kuandika hivi: "Trying to protect myself before they say I have COVID in Zambia. Safety first", akimaanisha kwamba anajaribu kujizuia kabla ya kwenda Zambia na kumwambia kwamba ana corona. Kwa hiyo Morrison ameweza kujiziba uso wake. Hakika Morrison ni mchezaji ambaye anafurahisha sana kuziba uso wake, yani akimaanisha kwamba ajaribu kujizuia asipate maambukizi ya COVID kabla ya kwenda kuambiwa kule Zambia ana corona. Kwa hiyo cha kwanza anajali usalama wake kwanza, mambo mengine baadaye, akaifanya ile shughuli yake ya kuwakera kule Zambia. Bwana, kikosi cha timu ya soka ya Simba ndio hivyo kimeweza kuondoka nchini Tanzania, kimeweza kuondoka na spirit yote, tahadhari zote, ambapo Kinakwenda kujiandaa, na kocha Pablo Franco Martin ameweza kulithibitisha hilo kwamba anahitaji kupata ushindi vile vile ili timu ya soka ya Simba iweze kusonga mbele katika kombe la shirikisho barani Afrika. Una nini cha kumwambia Morrison kwa kitendo ambacho ameweza kukifanya hapa cha kuficha uso wake? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.